Yes, wamewahi kuimba wahenga wakisema mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Tushavuka huko sisi, tumeshakwisha sahau. Sisi wananchi tunasema mtaji wa Yanga ni wananchi wenyewe. Yes, na ndio maana ikawa klabu ambayo ipo katika top 5 ya vilabu vyenye mtaji mkubwa wa wanachama wengi kabisa. Tunazo habari njema za kukuhabarisha ni kwamba ni wapi tutakuwepo kwa ajili ya kukusajili wewe ili uendelee kupata nguvu na klabu yako endelee kupata nguvu kubwa ya kiuchumi, lakini endelee kutanua misuli kwamba ndo klabu pekee Tanzania yenye wanachama wengi kweli kweli. Naitwa Alwatan Abdulaziz, pembeni yangu yuko Priva Abiudi Shah. Hebu daka huo. Ya leo moyo wangu nataka kuangusha. Vipi, uko vizuri?
Niko salamu bin kheri bin afya.
Kabisa.
Hatujaonana eh?
Hatujaonana tangu tutoke Zanzibar, ndo tumeonana leo, lakini najua unazo habari nyingi sana kuhusu wanachama, unazo habari nyingi kutoka kwa mratibu wetu Hamis Jecha kutoka idara ya wanachama, mashabiki pamoja na matawi.
Ngoja, amenitumia message muda sio mrefu. Anaitwa Hamisi Jecha aka Vasco da Gama.
Jecha, Vasco da Gama wa Yanga.
Kwa sababu ni chocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, anasaka nini?
Chaka kwa chaka anasema.
Anasaka maisha. Amenitumia message ananiambia zoezi linaendelea. Na sasa hivi wapo kijiji cha Ilalabwe, kata ya Iponjole, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya.
Ipo Njole, Mbeya.
Wazee na machifu wa kimila wa wilaya ya Rungwe wakiongozwa na chifu mkuu Kalulu,
Chief Kalulu mwananchi.
naye ni mwananchi. Ehe. Mwampulo wako wakamsimika mzee wetu, mzee wa Yanga Mpili.
Bana mzee Mpili pia yupo Mbeya, pamoja na Kigelegele Yanga.
Mzee Mpili naye yupo kule, naye sasa hivi anaitwa Chifu Mpili, kwa amepewa uchifu huko, na hii ni kwa sababu ya wananchi, kuwa mwananchi, kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini vile vile zoezi hili litaendelea kijiji hicho, na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa maelezo yake ameshasajili watu zaidi ya 100, huku wanachama zaidi ya 75 wakisajiliwa kupitia benki ya CRDB kwa mujibu wa maelezo yake.
Okay. Okay. Okay.
Aha, lakini vile vile kesho watakwenda Sumbawanga mjini, lakini pia wajiandae.
Kwa wananchi wa Sumbawanga wajiandae.
Lakini pia maeneo ya Laela Sumbawanga pia huko Sumbawanga kule Shekhe, ulishawahi kuendaga Sumbawanga?
Aha. Sumbawanga kweli nishakwenda nikarudi salama na
Nako kuna wananchi. Tuguse uone.
Yanga haishikiki, ina watu na mzee Mpili yupo kule.
Tuguse uone. Na yupo kule mzee Mpili.
Yote haya mwananchi ni kukwambia kwamba timu ya usajili kwa ajili ya kukusajili wewe mwanachama Young Africans ipo na itafika kila sehemu, kila chocho. Vasco da Gama wa Yanga yuko tayari, watu wa Sumbawanga waweze kujiandaa. Lakini Mbeya kuna shango.
Usubiri.
Tushakuwepo mara nyingi Mbeya, tunajua balaa la watu wa Mbeya.
Ukisikia katika tuna hivi sasa tuko nafasi ya 5 katika vile vilabu ambavyo vina wingi wa mashabiki wanachama wanne ya kwanza ni Ahli ambao wana 700,000, Zamalek 400,000, lakini kuna St George ambao wana 100,000, wao ni wa pale Ethiopia.
Ya tano ya nne Priva. Ya nne.
Moja kati ya timu ambayo vile vile ina impact kubwa sana kwenye soka la Ethiopia. Lakini tunafuata sisi ambao ni Yanga, mashabiki 60,000. Ama wanachama 60,000. Unaongelea wanachama 60,000, wanaongelea miongoni mwa mikoa ambayo imekuwa ikituinua ni Dodoma, Mbeya, Dar na Mwanza. Kwa hiyo hiki ambacho tumekifanya kwenda Mbeya ni kwa sababu tunatambua umuhimu wa watu wa Mbeya. Si ndio? Akina Mwaisa. Kwa hiyo kule ni sehemu ambayo tumekuwa tukipata na uzuri si ile, ngoja nikuoneshe kitu.
Kina MC Eliudi.
Unajua madam, shike. Shike na hii simu ya milioni 6.
Tulienda Mbeya tukapewa na tuzo zilitolewa wa Mbeya.
Hizi tuzo bana tulipata kutoka kwa watu wa Mbeya.
Na mimi pia ipo nyumbani pale.
Unaona kwako kwa mara ya kwanza unapata tuzo.
Hii ni ya mjumbe kama wallahi billahi Yanga hii.
Ungepata wapi tuzo mdogo wangu? Hii tuzo bwana ni alafu ni ya mjumbe wetu Yanga Makaga, inabidi naye aje achukue.
Aha. Yanga Makaga, mjumbe Yanga Makaga.
Hii tulipata kutoka kwa wale watu wetu wa Mbeya. Wanachama na mashabiki wa mkoa wa Mbeya ni watu ambao wamekuwa karibu sana na klabu yetu, wamekuwa wakisupport, wamekuwa wakisafiri kutoka Mbeya zaidi ya kilomita 800 wanakuja hapa kuja kuisupport timu, wanalipa shilingi 29,000 yao kwa ajili ya kuwa wanachama wa klabu hii. Wanatengeneza tuzo. Kipindi kile wakati tumeenda Mbeya shehe, wakawa wanatuambia mnaondoka saa ngapi? Kuna mechi gani ile?
Walishatuandalia na shughuli.
Hey, shughuli ilikuwa si shughuli.
Mbeya bwana ni ya wananchi. Ndio maana ikaitwa Green City.
Yeah.
Basi wananchi, mimi nikutakia kila la heri, lakini nikujuze kwamba timu ya usajili wa wanachama pamoja na mashabiki ya Young Africans pamoja na Vasco da Gama Jecha Hamis ipo na itaendelea kuwepo kila sehemu, kila ambapo wewe upo basi itakuwepo. Ilianza Mtwara, lakini sasa hivi iko Mbeya, na nimedokezewa na Vasco da Gama ama na Hamis Jecha ameniambia kwamba Morogoro atafuata, lakini mikoa yote ambayo wananchi mpo Basi Young Africans tutawafuata na tutahakikisha kwamba tunakusajili kwa wakati sahihi kabisa.
Nenda kwa kifupi, nenda kwenye tawi la benki ambayo ipo karibu, aidha ni NMB au CRDB. Ukifika pale waambie nataka kadi ya Yanga ambayo ni ATM kadi ile ile ambayo unaweza kufanya miamala kupitia ile kadi yako, ukachanja, ukatoa hela benki, ukafanyaje. Lakini vile vile ikakusaidia wewe kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kama wewe unahisi huna ulazima wa kuwa na hizi benki, unaweza ukawasiliana na tawi lako wakakupatia zile kadi za Kilinet ambazo ndo kadi zetu za mwanzo. Kwa hiyo mwanzoni malalamiko yalikuwa mengi, tutajisajili vipi? Nitapataje kadi yangu? Kadi yangu imechelewa. Nenda sasa tawi lolote la CRDB lo karibu na wewe, tawi la NMB lo karibu na wewe, au nenda kwenye tawi la klabu ya Yanga, waambie mimi ni mwanachama kindakindaki wa Yanga, naomba kadi yangu. Mimi sina polimilai.
Utapata.
Oh, yule injinia amemsajili mchezaji gani? Changia klabu yako.
Ila itakuhusu. Ukichangia na maana una haki ya kuisemea Young Africans.
Una haki ya kuhoji, una haki ya kusema yule mchezaji Pacome Zouzoua hela anayolipa inatokana na nini?
Na hela yangu yanaolipwa
Na yangu ya wanachama. Dickson Job hela alomsajili kutoka Mtibwa, hela yangu ilifanya nini?
ilihusika. Bwana, kutakia kila la heri, endelea kufuatilia Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Priva Beauty Shayo. Kwa heri.